Mpaka Kakamega. Savula, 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 nimekuita mara ngapi?
Oh, nimedhani mimi. Savula.
Nimekuita mara tatu. Hiyo pesa ya Ruto isikupee kiburi, tutakunyorosha. Nilikwambia mtu yote mwenye anapinga saa hii Waluhya, mtu yote mwenye anapinga Edwin Sifuna, huyu alikuja na mamake na si mwenye amezaliwa Western. Mtu yoyote, kiongozi yoyote ambaye ni Mluhya mwenye anapinga Edwin Sifuna kukanyaga Kakamega, huyo ni mtu ambaye amekuja na mama yake na tutawatambua. Wewe Barasa Fernandes na Savula, tutawakujia, tutawanyorosha. Kama wanaume walio wameshindwa kuwapiga, si wanawake ndio tutawapiga viboko zenye hazina hesabu. Tumieni akili, acha kukaa na maji kwa kichwa.
Eh,
Kama ukweli we ni mtu ulisoma, uko na akili, kwa nini ufight brother yako? Sifuna ni brother yako, Sifuna ni ndugu yako. Eti Barasa anasimama anasema hataki kuona rally yoyote Kakamega. Sisi tunajipanga, kesho usiku tunapanda gari, tunaingia Kakamega bila kuogopa.
kwani amemfuata? Oh, ametangulia.
Lakini tunawaambia hivi, tunataka kuona.
Kwani ametangulia? Mwendi pamoja.
Najua vijana wako Western wa kutosha.
Nitangulia sasa ajitayarishe, nataka niingie kama kila kitu iko sawa.
Trans Nzoia imepangwa na George Natembeya na iko full, watu wote hiyo siku watakuwa Kakamega wa Trans Nzoia County. Bungoma imepangwa na kina Wekesa Eric, kila
Unaona venye tunasaidiana
Iko sawa.
kitu kiko sawa.
ki husband and wife.
Kakamega tunajua Khalwale yako hapa.
Yes, mambo iko sawa. Nimeacha ingine kwa nyumba iko tu hapo.
Sasa si hatuna shida, tukienda Busia tuko na Malala, my friend.
Hajui kung'ang'ana.
Waluhya wote na watu wenye walio tuko Nairobi na Wajaluo wote tuko Nairobi. Siku hiyo tunachaza, wacha venye mlisema Kitengela ni Wakikuyu walibebwa. Si wenyewe ndio tulikuwa Kitengela na bado sisi wenye tulikuwa Kitengela hatulipangwi, tutakuja hivyo venye tulikuja. Venye tulikuwa Kitengela. Acha nikwambie, Sifuna, Sifunize these people. Sifunize this country. Sifuna, yani Sifunize na usifuna nation. Wacha kupembelezana na hao watu bwana. Na tulikwambia sisi ndio wewe na wewe ndio sisi. Yaani sisi ndio Sifuna na wewe ndio sisi. Acha kupembeleza hao watu bwana.
Naona hiyo GK
Alafu napenda unasema wewe ulitairi ulikuja asubuhi na
Hiyo inakuanga ya kina nani?
imepiga
ulala nje. My
Nani wanaosha
hao ni watu wa serikali
friend, tunataka hiyo siku uambie hao watu tena hiyo kitu urudie.
au wakina nani?
Au wapembelezi sababu wewe ni mwanaume.
Ikuwe GK Mercedes bana.
Sasa si hao mara mingi utapata ni hao prominent leaders, eh?
Na ninajua hao watu ni waoga, hao Waluhya ni waoga, hawajaifanya Sifuna kitu yenye unafanya hii. Ninatembea amejitokeza na wewe sasa
Leaders.
Eh,
mko watu wangapi? Ndio maana wanaingiza uoga.
Hata MP apewe GK bana.
Na tunataka kuhakikishia Saturday kwamba Western Region saizi hatuogopi na tupembelezani na wao.
ndio sasa unapata hao lazima wakuwe class ingine. Okay, unajua
Tunataka kuwaonesha sisi ni nani.
Ama
Tunataka kukaribisha mtoto wetu nyumbani roho safi.
gari ya kupewa inategemeanga pia
Edwin Sifuna amezaliwa Kakamega County. Edwin Sifuna amesoma Kakamega County. Hamtakuja kutupima akili mkituambia hapa Sifuna hawezi kanyaga Kakamega.
class of ambition yenye serikali inapea.
Tutawanyorosha, mtajua mjui.
Lakini unajua MPs ni serikali, for example, hao hawezi pewa kitu ya maana juu bado kuna pesa wanagawana.
Kakamega Sifuna huko ni nyumbani. Na bado hata tunafaa tumkaribishe akule, akunywe na alale. Kesho yake ndio Sifuna arudi Nairobi. Na si nyinyi kuja kutuambia hapa ufala eti Sifuna asikanyage Trans Nzoia.
Unajua serikali pia ni mjanja sana.
Kanja, Murkomen, wacha venye wewe unaona, sisi tunakuona.
mi hata naonanga hao ma leaders hata hawakuangi powerful. Kuna watu wako powerful sana.
Siku ya Jumamosi mtoto wetu hata mmoja akipatikana na shida yenye ilikuwa Kitengela,
Nani hao wanasiasa
Wanasiasa hata si powerful.
tunarudi kwa barabara fuli na tupapembelezi.
si powerful hivyo,
Hamtakuwa mnakuja nyinyi ndio mna interrupt mikutano, alafu mnasema eti sisi ndio tumeweka
Kuna watu
hii hadi ni powerful.
mikutano tumeharibu. Muache sisi tufanye mikutano na amani.
Unajua si lazima ujue gari ya kupewa parliament like, unaona, maybe mtu ameajiriwa.
Murkomen, tumekuoni tena na ninakwambia tena kama mwanamke wa hii nchi na sikuogopi. Tuache tufanye kazi zetu. Hauruhusiwi kukuja. Wewe ndio ulikuja pale ukaleta maneno ndio kijana akapigwa risasi akakufa.
Sasa unapata mtu maybe ameajiriwa na serikali ndio apewe gari kama hiyo.
Leo hii unasema umetuona tusikanyake Kakamega.
Huyo jamaa lazima amemiss hapo qualification na ina
My friend, Kakamega tunapanda kesho usiku.
eh, ndio hiyo sasa.
warrant, unaona.
Yeah.
Saturday tunaamkia huko.
Lakini mwanasiasa hakuna
Na nimekuambia
Get.
qualification kubwa.
wamama wote, vijana wote, wazee wote tutakuwa Kakamega na hakuna kitu tutafanya. Asanteni sana.